Hatimaye Zari the Boss Lady amemjibu Mange Kimambi kwa kile kinachoonekana kwamba mwanadada huyo Mange ameununua ugomvi wa Wema Sepetu na Zari the Boss Lady. Labda nikukumbushe kwanza kile ambacho kimejiri kabla ya kukueleza kile ambacho Zari the Boss Lady amekisema. Katika posti ya awali kabisa ambayo hivi sasa haipo katika ukurasa wa Mange Kimambi, ambayo imefutwa, Mange Kimambi aliandika kuwa anataka kumtetea Wema Sepetu katika ugomvi huo. Ugomvi wa Wema Sepetu wa hivi karibuni ulikuja mara baada ya Wema Sepetu kupitia kwa mbwa wake Manunu kupotea, na Zari the Boss Lady akajitokeza akisema kwamba Wema hana lolote bali amemficha mbwa huyo na kutaka kiki tu kwamba ionekane mbwa huyo amepotea. Na Wema Sepetu akaweza kusema kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni muongo, ndio maana anahisi kila kitu wanachofanya wenzio pia wanadanganya. Sasa ni ugomvi ambao umekuwa ukiendelea wa Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady kutupiana maneno, na mwisho Wema Sepetu akasema yeye hawezi kubishana na mtu ambaye amemzidi umri, na isitoshe Wema Sepetu anasema kwamba yeye si mwongeaji sana kwani hana mdomo mchafu. Katika posti ambayo aliiweka Mange Kimambi aliandika kutaka kumtetea Wema Sepetu, lakini aliogopa kwa kuwa walishagombana na Wema Sepetu katika siku za huko nyuma. Lakini katika posti za hivi karibuni Mange Kimambi ameonekana kuzidi kumwandama Zari the Boss Lady kwa kila kitu ambacho anakifanya, hasa kuhusiana na umbo lake ambalo Mange Kimambi anasema ni tofauti ya Zari ukimuona katika picha na jinsi alivyo, kwa maana kwamba katika picha huwa anajiediti. Wakati Mange Kimambi akiendelea na mashambulizi yake hayo kwa Zari the Boss Lady, mrembo na Miss Tanzania wa zamani Wema Sepetu hii leo aliandika mapema tu ilikuwa, "My Eid was great, how was you? Nina ombi moja tu, nisaidieni kumwomba dada wangu Mange msamaha jamani. Yaliyopita si ndwele maidada, tugange yajayo. Mimi sio kwamba na kuangushaga, tatizo ni moja tu, kuchamba siwezi mdogo wako, ndio maana nakaa kimya. But ananioneaga sana miaka yote, ifike mahali stop. You will always be my dada forever, na nakupenda sana." Aliandika Wema Sepetu katika posti hiyo ambayo pia amemute comment na kumalizia kwamba maoni sitaki, maana majeshi najua yatatumwa, ila tu salamu zifike kwa dada wangu please, akiwasihi mashabiki wake wamfikishie salamu Mange Kimambi. Sasa salamu ndio hivyo zimefika kwa Mange Kimambi, na hivi karibuni ameonekana kumposti Wema Sepetu katika posti mbalimbali akimsifia kwamba ni mtu ambaye alikuwa chaguo la pekee la Diamond Platnumz na ndio mtu ambaye aliweza hata kumvisha pete ya uchumba. Mange Kimambi ameendeleza posti hizo za kumsifu Wema Sepetu, huku pia akionekana kumponda Zari the Boss Lady akisema kwamba mali alizozipata Zari ni za urithi kutoka kwa aliyekuwa mme wake Ivan ambaye alifariki dunia. Kumbuka katika posti za hivi karibuni pia Zari the Boss Lady anajiita the Commander in Chief, yani kubwa la maadui, na Mange Kimambi anatumia utani huo kwa kuweka picha zinazomuonesha Zari akiwa bonge na kuandika The Lil Commander in Chief, kubwa la maadui OG. Ni utani kwa Zari the Boss Lady ukitoka kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi ambaye ameonekana kumshambulia vilivyo katika siku hii ya leo Zari the Boss Lady. Mange amekuwa akizichukua baadhi ya video kama nilizokuambia za zamani, ambao video moja inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anamkumbatia Wema Sepetu, na katika posti hiyo Mange Kimambi ameandika hii video ilimfanya mtu akaenda kumwaga chozi BBC. Aisee, ndio maana mpaka Manunu huwa anampandisha pressure. Yaani akiikumbuka hii video basi ndo anamchukia hadi mbwa wa Wema Sepetu. Katika video nyingine ya Mange Kimambi ambaye ameiweka ikimuonesha Diamond Platnumz akimvisha pete Wema Sepetu, ni siku nyingi kidogo hii, Mange ameandika Wema Sepetu ndio mwanamke pekee duniani peponi na ahera aliambulia pete kutoka kwa Diamond Platnumz.
Hakujibebesha mimba wala hakuwa na haja ya kujitia ye ni urithi lady na pete alivishwa. Aise, ndio maana kuna mtu ana hasira naye miaka nenda miaka rudi, kujitia mzuri, kujitia ako na hela, ila alishindwa ambulia pete kama Wema, inamchoma kama pasi nyambafu. Basi Wema Sepetu aliimbiwa moyo wangu. Kizee mwenzangu, mwanaume vile anamjua anapenda vya kulisi na fake life, mambo ya kutaka million dollar type wedding. Akaulizwa, siku nikiishiwa pesa utanipenda? Hapa Mange Kimambi akiwa anamaanisha kwamba katika video ya Diamond ya moyo wangu aliimbiwa Wema Sepetu, ambayo humo ndani pia Wema Sepetu yupo. Lakini katika video ya Je Utanipenda aliimbiwa Zari ambaye pia humo ndani yupo, na ikiwa inamaanisha kwamba Diamond Platnumz akiishiwa pesa, je, Zari the Boss Lady atampenda? Mange Kimambi akaendelea, ila yule bibi angepewa moment kama hii nadai haki ingebidi wote tuame Insta, maana angejimwamba fai mwaka mzima. Hii posti imedhaminiwa na Manunu, hakupenda alivyoambiwa, anatafuta kiki, wakati ni kweli alipotea mpaka alibakwa na mimbwa mikubwa. Hapa Mange Kimambi ameweka utani wake kwamba Manunu alibakwa na mimbwa mikubwa. Sasa baada ya yoyote kujili kwa Mange Kimambi, kwa Wema Sepetu, hatimaye Zari the Boss Lady hii leo ameweza kumjibu Mange Kimambi, lakini kwa aina yake, akiweka posti ambayo inamuonesha akiwa na promoti sabuni. Moja ya shabiki wake ambaye anafahamika kama Official Resta Baro 11 akamuuliza, Mama T, umemsikia Mange Kimambi huko? Zari akamjibu kama ifuatavyo: eti alipewa talaka bila hata cheti cha choo cha shimo, fadhari wenye wanarithi. Akiweka viemoji vya kucheka, akiwa anamaanisha kwamba afadhali yeye ambaye amerithi mali, lakini Mange Kimambi amepewa talaka bila hata cheti chochote kile. Lakini ya kuishia hapo, Zari the Boss Lady akaendelea kutolea ufafanuzi kwa kuwajibu baadhi ya watu, na kuna mwingine pia alimuuliza swali ambalo linafanana na hilo, na Zari akamjibu hakuna cha urithi, ni kujifariji, nyumba na lala ni yangu, gari zote ni zangu, awadanganye mabogas wenzake. Akiandika hivyo Zari the Boss Lady. Ni jibu ambalo amewapa mashabiki wake, lakini ni jibu kwenda kwa moja kwa moja kwa Mange Kimambi ambaye ameonekana kumshambulia vilivyo Zari the Boss Lady, ambaye Mange kama nilivyokuambia amepewa ombi na Wema Sepetu la kutaka auingilie ugomvi huo, kwa maana Wema Sepetu yeye anavyodai hana mdomo. Wewe unaonaje msikilizaji kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Nini maoni yako kuhusiana na hili? Hebu tujadiliane kwa pamoja na usisahau kusubscribe katika channel hii kwa taarifa nyingi zaidi.